Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea katika sehemu yetu ya pili ya anwani ya madda inayosema ma yusabbibuhu lmasu wassihru walain, matukio hatari ambayo na maradhi mazito ambayo yanaweza kusababishwa kutokana na masi za kishaitan, lakini kadhalika yanaweza kusababishwa kutokana na masi za uchawi, lakini kadhalika yanaweza kusababishwa kutokana na athari na hatari mbaya ya vijicho na hasadi katika afya na maisha ya binadamu. Na leo biidhnillah tutakwenda kutazama katika al-amradul ma'nawi, kwa maana maradhi ambayo hayawezi kuonekana katika vipimo vya kawaida, na hivyo huyu mwanadamu atakuwa ni mtu ambaye anaumwa, lakini kila vinapofanyika vipimo atakuwa ni mtu ambaye hayaonekani maradhi yake. Lakini leo tunataka tukuelekeze biidhnillah nini utaweza kufanya ili kuweza kunusurika kutokana na mashakili hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, amesema bwana mkubwa Alqari Abu Talali Alkhalidi, bwana mkubwa Abu Talali Alkhalidi yeye anasema maradhi au ma yusabbibuhu almasu wasihru walainu yanqasimu ila qismain. Na leo nitakwenda katika qismun khafiyun yash'uru bihi almarid wa yutlaqu alayhi almaridu alma'nawi au almaradu alma'nawi. Tunasema na leo tutakwenda kutazama maradhi ambayo sifa ya maradhi na mashaka haya hayana tabia ya kuonekana katika vyombo vya kibaioloji, hayana tabia ya kuonekana katika vyombo vya kisayansi, jambo ambalo litakalomfanya huyu mwanadamu mwenye maradhi ya hali za namna hiyo kuwa ni mtu ambaye anapatwa na mashaka makubwa, lakini bila kupata ufumbuzi katika duru za kidaktari. Hivyo biidhnillah tabaraka wa taala, leo nataka nielezee al-amradul ma'nawiya, kwa maana maradhi ambayo hayawezi kuonekana katika vipimo vya kisayansi, lakini kadhalika tuelekezane biidhnillah nini mtu basi anaweza akafanya kwa utaratibu uliokuwa bora akaweza kunusurika na maradhi hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema miongoni mwa mambo ambayo yaliyoelezwa na mwanachuoni Abu Talali Al-Khalidi, yeye anasema maradhi yasiyoonekana katika vyombo vya kibiology au katika vyombo vya kisayansi, tusabibu dhiqan shadidan fi sadri, inawezekana kwa mwanadamu akawa anapata dhiki katika kifua chake, kifua kinakuwa na dhiki mno, kifua kinabana sana, lakini kumbe vyanzo vya hali za namna hiyo ni ishara ya uwepo wa masi za kisheitani. Inawezekana mtu huyu amekaliwa na mashaitani katika sehemu ya kifua chake, na hivyo hali hii itaweza kumfanya kuwa katika mashaka makubwa kabisa katika mazingira kama hayo. Au inawezekana huyu mwanadamu akawa amesibiwa na mashaka ya uchawi uliokaa katika kifua chake, na hivyo atajikuta mwanadamu huyu akiwa katika mazonge mazito yasiyoonekana katika vyombo vya kisayansi. Lakini kadhalika inawezekana kwa mwanadamu huyu akawa ni mtu ambaye amekaliwa na aina ya hasad pamoja na vijicho katika sehemu ya kifua chake, na hivyo kila anapofanyiwa vipimo vikawa havionyeshi tatizo lake, kumbe tayari amesibiwa na mazonge na mashaka haya. Na leo biidhnillah nataka nikuelekeze kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala namna ya kufanya ili kuweza kujinasua na kujinusuru dhidi ya mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu yangu, Wewe ambaye utakayoona dalili na mashakili haya, cha kwanza nakwambia utafute arruman, tunda la komamanga. Tunda hili la komamanga namna lilivyo, lisage vizuri pamoja na maganda yake na kila kitu chake, biidhnillah tabaraka wa taala, upate na zaitu zaitun, kwa maana mafuta ya zaituni, utachanganya vizuri katika juisi ya komamanga, alafu biidhnillah tabaraka wa taala utaweka jikoni, utachemsha, itachemka sana. Baada ya hapo utaichuja vizuri, utaihifadhi katika chupa. Alafu mtu huyu mwenye tatizo la dhiqu, yani dhiqan shadidan fi sadri, mwenye tatizo ya kuwa kifua kinabana sana, lakini kwa sababu ya uchawi au mashaitani au vijicho, au anatumia vijiko viwili asubuhi, viwili mchana na viwili jioni, takriban kwa muda usiopungua siku 19 biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, hali hii itamuondoka na atabaki kuwa salama biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, bwana mkubwa Abu Talal al-Khalidi anasema vile vile jambo la pili ambayo ni miongoni mwa maradhi yasiyoonekana katika vyombo vya kibiology au vyombo vya kisayansi, anasema ashuuru bilhanaqa, ni huyu mwanadamu kuhisi kwamba anakabwa, na hasa katika nyakati zile za wakati anapokwenda kulala, wakati usingizi unataka kuanza kumpitia mtu huyo, ndipo utaona anahisi alhanaqa, anakabwa sana katika mazingira kama hayo. Ni moja katika maradhi ambayo yasiyoonekana katika vipimo vya kibiology, na sababu zake ni mtu kuvaliwa na masi za kishetani au kusibiwa na uchawi au pamoja na vijicho na hasad za kibinadamu au za kimajini. Biidhnillah tabaraka wa taala, kwako wewe ambaye utajiona katika mashaka haya, kwa mujibu wa bwana mkubwa Abu Talal al-Khalidi, wewe natakiwa upate habatu sauda, yani upate zile habatu sauda, alafu kadhalika upate faijal kwa maana figiri, uzipate biidhnillah, upate na aslu nahli, asali ya nyuki, wa auraqu sidri, na majani ya msidri kwa maana ya mkunazi. Ukishavipata vitu hivi vinne, habat sauda itwange vizuri upate unga wake, na figiri itwange vizuri upate unga wake, alafu changanya na asali biidhnillah, alafu kadhalika tengeneza juisi itokanayo na majani ya mti wa msidri kwa maana mkunazi, alafu changanya pamoja, chemsha vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, atumie kwa kunywa huyu ambaye ana matatizo ya alhanaqa, yani kuwa ni mtu ambaye anaona anakabwa mno, biidhnillah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu itakuwa sababu ya kukunasua na kunusuru ewe mja wa Allah kutokana na sihri ambazo zinazokuja nyakati fulani, na hivyo mtu kuhisi kwamba anakabwa na anaminywa mno, biidhnillah tabaraka wa taala, Allah atajalia ponyo kwa hurma na utukufu wake. Na hii takriban itumike kwa muda wa siku 14 zinazofuatana biidhnillah tabaraka wa taala, utaona maajab ya wewe kurejea katika afya iliyokuwa bora biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kitu cha tatu, kwa mujibu wa Abu Talal al-Khalidi anasema kuthratul wiswas, ni mtu kuwa na wasiwasi sana. Mahala alipokaa atahisi si mahala salama, na kila anayekaa naye atamuona si mtu salama upande wake. Lakini kumbe sababu ya yote hayo, mwanadamu huyu amesibiwa na masala ya uchawi, kasibiwa na masala ya shetani, lakini kadhalika amesibiwa na masala ya vijicho. Nini afanye mwanadamu huyu? Biidhnillah tabaraka wa taala, inatakiwa mtu huyo apate zaitu banafasanji, mafuta ya zambarau biidhnillah tabaraka wa taala, na atayatumia mafuta hayo kujipakaa hasa katika sehemu ya chini ya nyayo zake, lakini na katika paji la uso wake na katika viganja vya mikono yake. Atafanya hivyo takriban katika muda usiopungua wiki 3, kwa maana siku 21 biidhnillah tabaraka wa taala. Wasiwasi uliokithiri na uliozidi kwake Allah tabaraka wa taala atamuondoshea kwa kuyafukuza mashaitani na kuondosha uchawi uliokithiri na kukaa katika mwili wa huyu mwanadamu biidhnillahi tabaraka wa taala.
Lakini kadhalika kitu cha nne, kwa mujibu wa bwana mkubwa Abu Khalidi, bwana mkubwa Abu Talali al-Khalidi anasema ashuuru bil irhaq, ni huyu mwanadamu atakuwa mara kwa mara anasikia mwili wake unapata uchovu wa hali ya juu, anachoka sana. Ni moja katika maradhi ambayo hayaonekani katika vipimo vya kawaida, na hivyo huyu ambaye anayepata tatizo la irhaq kuwa ni mtu ambaye anachoka sana kupita kiasi, biidhnillah tabaraka wa taala, tunakwambia ewe ndugu yangu, tafuta zaitu sidri, kwa maana mafuta ya mkunazi, lakini kadhalika upate na kitunguu maji, lakini biidhnillah tabaraka wa taala upate na thaum, kwa maana kitunguu thaum. Changanya pamoja, twanga vizuri, pata juisi ya kitunguu maji, twanga vizuri, pata juisi ya kitunguu thaumu. Bila shaka changanya na mafuta ya sidri, kwa maana ya mkunazi, chemsha vizuri biidhnillah tabaraka wa taala. Tumia kifunio kijiko kimoja kikubwa asubuhi na kimoja jioni biidhnillah tabaraka wa taala, ndani ya masiku 30. Kwa wewe ambaye mwili wako unajikuta ni mtu ambaye anayechoka sana, lakini katika vipimo vya kibiology au vipimo vya kisayansi inakuwa maradhi yako hayawezi kuonekana. Inawezekana umesibiwa na hatari ya mashetani na uchawi. Njia hii ni mujarabu sana, na Allah tabaraka wa taala atakunusuru kwa hurma na utukufu wake. Lakini kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala, bwana mkubwa Abu Talali al-Khalidi, huyu bwana anasema jambo la tano katika maradhi ambayo yasionekana katika vipimo vya kibiology, kuthratul ahlami lmufzia, ni mtu kuwa na ndoto zinazofadhaisha, ndoto zinazoogopesha, ndoto zinazotisha, ndoto ambazo akiziota mwanadamu basi ataamka hali ya kuwa amepata fadhaa, ndoto ambazo ni hatari sana. Biidhnillah tabaraka wa taala, wewe ambaye umekia ndoto hizi zimekithiri kwako mpaka zinakutia wasiwasi, fanya jitihada za maksudi upate zaitu zaituni wa milhun, upate mafuta ya zaituni na kiwango kidogo cha chumvi. Changanya vizuri katika mafuta ya zaituni, tikisa sana, lamba yale mafuta na ukadhalika tumia katika kujipakaa biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hii ina uwezo wa kwenda kufukuza ndoto chafu, ina uwezo wa kwenda kufukuza ndoto mbaya, na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika mazingira yaliokuwa sawasawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa mujibu wa bwana mkubwa Abu Talali al-Khalidi anasema jambo la sita katika maradhi yasiyoonekana katika vipimo vya kibiology, takhyilu shay'in ala ghairi haqiqatihi, ni mtu kuwa anaona kitu katika maumbile yasiyo yake. Mfano, mtu anaweza akawa amekaa mahala, ghafla hapo alipokaa akaona kama kuna watu. Ndio maana utamuona mtu anasema njooni, kuna watu nimeona wamesimama hapo mahala, nyinyi hamuwaoni? Ni hatari na mashaka mazito ambayo ni maradhi yanaweza kumsibu mwanadamu yanayotokana na uchawi au mashetani au vijicho, na hivyo ni maradhi ambayo kitaalam tunaita al-amradhu al-ma'nawiya, ni maradhi ambayo yasiyoonekana katika vipimo vya kibioloji. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama hayo kadhalika, bwana mkubwa huyo anasema simaun aswatin ghariba, ni mtu kuwa anasikia sauti za ajabu ajabu. Mahala alipokaa anasikia sauti zinasema sema, sauti zinamwita, sauti zinazungumza, zinarani katika masikio yake. Sasa hii ni hatari sana ambayo inaweza kusababishwa kutokana na amradhul udwiya, kwa maana maradhi yasiyoonekana katika vipimo vya kawaida, lakini asili yake inatokana na mashaitani au uchawi au vijicho vya mwanadamu katika kuleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Cha msingi ni wewe kufuata taratibu ambazo tunazielekeza biidhnillah. Allah tabaraka wa taala atakujalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini kitu chengine, ru'yat khayalat wa ma shabahaha, ni mtu kuwa anaona khayalat, mauzauza, anaona maruerue, anaona vitu vya ajabu ajabu katika hali za aina kadha wa kadha, na mfano wa hayo yanajirejea mara kwa mara, na hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Allah tabaraka wa taala tunusuru na tuondolee mashaka haya. Ni katika mambo ambayo maradhi ambayo yasiyoonekana katika vipimo vya kisayansi, Nini cha kufanya? Ndio jambo bora tunataka tuelekezane, na Allah tabaraka wa taala akulinde na kuondoshe mashaka haya kwa hurma na utukufu wake biidhnihi tabaraka wa taala. Huyu ambaye anahisibiwa na mashakili kama haya, huyu inatakiwa apate haltit, kwa maana apate haltit, yani kwa maana mvuje. Baada ya kupata ule mvuje apate na chumvi, milhu taam, hii chumvi ya chakula achanganye pamoja na mvuje. Lakini biidhnillah tabaraka wa taala mtu huyu apate na zaitul basli, kwa maana zaitu thaumi, kwa maana mafuta ya kitunguu thaum, achanganye pamoja na mvuje pamoja na chumvi, lakini kadhalika achanganye katika mafuta hayo, na atatumia katika kujipakaa au kuweka katika maji atumie kwa kuoga, au kadhalika kama ni nyumba ilosibiwa na mashaka ya namna hii, basi kadhalika weka katika maji, alafu yale maji mwagia pale katika nyumba yako biidhnillah. Ni moja katika vitu ambavyo lao vikikutana pamoja vina uwezo bora sana wa kubatilisha uchawi, vina uwezo bora sana wa kuondosha mashaitani, lakini kadhalika kuteza nguvu na kuondosha vijicho vilivyoleta athari na madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Lakini namba 9, kwa mujibu wa mwanachuoni Abu Talal al-Khalidi, huyu bwana anasema kuthratu shukuki fi man haulahu, ni mtu kuwa na mashaka sana, kuwashukia sana wale ambao walio pembeni yake, kuwa ni mtu ambaye anawaona labda si watu salama, labda ni watu hatari, labda ni watu wenye kuleta madhara katika afya na maisha yake. Anakuwa katika hali za namna hiyo mara kwa mara. Sasa biidhnillah, Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini jambo la 10, taghyiru tibai au baadhi aladat. Huyu mwanadamu alosibiwa na uchawi na ikawa uchawi huo hauonekani katika vipimo vya kawaida, inawezekana tabia zake zikabadilika na baadhi ya mienendo yake. Inawezekana labda mume alikuwa ni mtu mzuri sana kwa mkewe, utaona ghafla tabia yake inabadilika, au mke alikuwa ni mtu mzuri sana kwa mumewe, ghafla utaona tabia yake imebadilika. Watoto walikuwa ni watu wazuri sana kwa wazazi wao, ghafla utaona tabia zao zinabadilika na wanakuwa katika mazingira hatari sana. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, haya ni miongoni mwa al-amradul udwiya, katika maradhi ambayo sifa ya maradhi hayo hayawezi kuonekana katika vipimo vya kibaioloji. Kumbe vyanzo vyake na athari yake inatokana na mashaitan, lakini kadhalika inaweza kutokana na uchawi na hata kutokana na vijicho pamoja na hasad, na hivyo mwanadamu akajikuta katika hali mbaya. Lakini kwa hurma na utukufu wake Allah, iwapo tutafuata taratibu ambazo tunazoelekezana, naamini kila mmoja atakuwa ni daktari wa kutibia nafsi yake mwenyewe, lakini kadhalika atakuwa ni daktari wa kuondosha madhara katika afya na mazingira, lakini kadhalika katika miili ya watu ambao biidhnillah tabaraka wa taala wamesibiwa na mashaka na mazonge kama haya. Ewe ndugu yangu, fata utaratibu huu na Allah tabaraka wa taala tajalia kila la kheri. Kuna mkasa mzito sana ulijiri katika ardhi ya Nairobi, maeneo ya Eastleigh. Alhamdulillahi rabbil alamin, yupo mtu mmoja, yeye mwanawe alisibiwa na madhara makubwa sana ya hatari hizi zilitokana na masi ya kisihri pamoja na shaitan, na hasa shaitani anaitwa Qarin, alileta athari kubwa sana kwa mtu huyo ambaye mwanaye alikuwa anaona vitu vya ajabu ajabu, anapiga makelele, anataka kukimbia usiku, usingizi haupatikani, halali kijana huyu, ikawa shida. Tukamwelekeza ndugu yetu huyu katika taratibu tulizozieleza, lakini biidhnillah yeye akasema pamoja na hivyo, lakini nataka wewe uje unifanyie jambo langu mwenyewe. Wapo watu ambao wao nia yao wanataka mwenyewe ndio ushughulike na jambo, na ni katika jambo zuri sana pia katika hali za namna hiyo. Nikamweleza namna ambavyo inavyohitajika, kwa sababu siwezi kwenda mahala, lazima niwe na timu yangu ili tukafanye jambo lilokuwa zuri biidhnillah na natija iweze kupatikana. Akasema niko tayari.
Kugharamia katika suala hilo. Basi inshallah tukaenda tukamkuta binti yule, tukamkuta kijana yule ambaye takriban alikuwa na miaka 24 kwa wakati huo, ambaye sasa hivi takriban unafika mwaka wa pili sasa. Baada ya kuwa katika mazingira kama hayo, biidhnillah, tulivyomtazama tu, kwa maana ukimwangalia mtu una uwezo wa kubaini nini ambacho kinachomsibu. Kwa mujibu wa bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi, Ibn al-Qayyim, ukimsoma vizuri, kitendo cha wewe kumwona mgonjwa unaweza kubaini kinachomsibu huyu mwanadamu ni kitu cha hali ya aina gani. Nasi tumemsoma vizuri bwana mkubwa huyo. Kwa hiyo tulipomuona yule kijana tulibaini amesibiwa na masi za kishetani, lakini zilizoambatana na hatari za uchawi, hatari mno katika afya na maisha yake. Basi biidhnillah tukafata taratibu hizi, lakini wakati huo huo tunamfanyia baadhi ya adhkari na baadhi ya visomo na baadhi suwari min alquran na baadhi ya sura za Quran. Tumefanya hivyo takriban ndani ya masiku 7, na Allah tabaraka wa taala akatuonyesha muujiza na maajabu. Ghafla ile hali ya kuwa anaona vitu vya ajabu ajabu ilitoweka, alhamdulillah, na ile hali ya kuwa ni mtu ambaye anayekabwa usingizi hapati kabisa, inshallah akawa anapata usingizi, na hivi tunavyozungumza alhamdulillah yupo anasoma Masri Al-Azhari, alhamdulillah rabbil alamin. Allah amjalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, inshallah tufuate taratibu, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Usikose kufuatilia darsa zetu zijazo, kwani neema, fadhila kubwa na kadhalika manfaa makubwa utayapata biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.